Yes, tuko hapa La Masia Village na usiku wa tarehe 27 mwezi wa 6, Gaddafi Promotion ndiyo siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Nini ambacho leo kipo katika usiku huu mzito hapa La Masia Village?
Ni mapambano makubwa ambayo yanaenda kufanyika katika usiku wa leo, na hii ni event ya pili kupitia Gaddafi Sport Promotion wanaandaa, lakini safari hii katika event hii wamekuja na mapambano ya The June Battle season ya pili ya Acha Zipigwe, kwa sababu Gaddafi Sport Promotion wana msemo wao wa Acha Zipigwe. Kwa hiyo hii ni season ya pili ya Acha Zipigwe, lakini mapambano yanaitwa The June Boxing Battle. Kwa hiyo kuna mapambano mengi yatafanyika katika usiku wa leo, lakini pia tu sio mapambano tu, bali mapambano ambayo yatashirikisha mabondia ambao wenye ufanisi, wenye majina makubwa na wengine wenye majina ya kati ambao wataweza kushare katika ulingo siku ya leo.
Bana, nini ambacho kinasubiriwa? Pambano gani linasubiriwa kwa hamu kubwa? Na labda kwa ufupi mapambano ni mangapi na main card ni pambano gani?
Mapambano ya professional boxing yapo 15, lakini kuna mapambano ya maonyesho yapo 4. Kwa hiyo katika bauti hizo 15 kuna bauti tatu kali. Bauti ya kwanza ambayo ni main card ambayo umetoka kuizungumzia ni kati ya Samuel Mputi dhidi ya Jackson Erasto. Huyu Samuel Mputi ni bondia kutoka Mbezi Magufuli, lakini mpinzani wake Jackson Erasto ni bondia ambaye anatoka maeneo ya Bagamoyo. Lakini kabla ya hapo hii fight kukaa imeleta mvuto mkubwa kwa sababu Samuel Mputi amekimbiwa na wapinzani zaidi ya 9. Yaani huyu Jackson Erasto ameweza kukava nafasi ya wapinzani ambao wamemkimbia mpinzani wake Samuel Mputi. Kwa hiyo hii kitu inajenga hamasa kubwa sana na ubora mkubwa katika hii fight. Lakini pia fight nyingine ni kati ya Bakari Makosongo dhidi ya Steven Sakanya. Hii ni dabi. Mabondia wote wawili hao wanatokea katika ukanda mmoja wa Kigamboni, lakini mabondia ambao walikuwa wanatokea katika gym moja. Kwa hiyo mmoja wao ambaye ni Steven Sakanya aliomba pambano dhidi ya mpinzani wake Bakari Makosongo. Kwa hiyo ikaleta dabi ndani yao. Sio tu eneo moja wanatokea, lakini pia wakatokea katika gym moja, mwenzake mmoja akamtaka mwenzake, jambo ambalo pia promoter Gaddafi akaamua kuweka fight ambayo ni watoto, yani ni watoto wa baba mmoja, lakini wanakutanishwa katika ulingo mmoja siku ya leo. Kwa hiyo ni fight ambayo pia ni nzuri, watu wanatamani kuiona. Na fight nyingine ya mwisho ni kati ya Abubakari Mdose dhidi ya Bakari Juma, moja ya fight kali sana ambayo pia usiku wa leo watu watashuhudia vitu vikali katika hiyo fight siku ya leo.
Bana, sasa nasikia kuna dabi hapa ya Tanga hapa. Nimeona ndugu yangu Jeba nao ameingia hapa, lakini yuko Kocho Master. Labda pambano lao hili kwenye dabi kwa upande wa gym hizi mbili liko kwa namna gani katika siku ya leo?
Kitu ambacho kinacholeta hamasa katika hiyo fight ni kutokana na Master Koncho ni kocha lakini pia ni askari wa magereza kutoka maeneo ya Ukonga. Kocha Jeba ni bondia, ni kocha ambaye ana academy yake, anawatene mabondia ambao ni damu changa, kitu ambacho kinaitwa ufanisi katika hii fight. Yaani sio tu kwamba makocha ni madi makocha, lakini makocha ambao wenye ufanisi. Huyu kutoka magereza, sehemu ambayo pia kumekuwa na ukanda wa ngumi maeneo ya Ukonga, lakini huyu pia kutoka maeneo ya Tanga na kutoka mkoani Tanga, mkoa ambao umekuwa ukisifika kutoa baadhi ya mabondia wengi wakubwa. Tumemwona kama Hassan Mwakinyo, Richard Mtangi, Ibrahim Mafia na mabondia kede kede ambao washakutamba, hata Mkongo mwenyewe Snake Man Matumla alikuwa ni bondia kutoka Tanga. Kwa hiyo unaona kuna chachu kubwa sana ambayo imechanganywa ladha katika event ya leo kutoka Ukonga Dar es Salaam, lakini pia kuna mabondia kutoka Tanga zidi ya, kuna mabondia kutoka Tanga ambao wanasimamiwa na kocha Jeba. Kwa hiyo kuna hamasa kubwa ambayo itaonyeshwa ladha tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti, Tanga na Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga, katika fight za leo ambazo zitakuwa siku ya leo hapa.
Bana, sherehe jambo limefana tunasema, na watu wamejitokeza kweli kweli hapa. Labda kwa ambaye yuko maeneo ya karibu na La Masia Village hapa Kigamboni bado anajiuliza namna ya kusogea sogea katika hivi viwanja, unamwambia nini wakati huu ambao umesalia muda mchache tu kwa ajili ya mapambano kwanza?
Wafanye hima wawai kwa sababu muda upo wa kutosha na hakuna bout hata moja ambayo imeanza. Hata zile fight za maonyesho ambazo zinatarajia kwanza hizo fight 4, hakuna hata moja ambayo ilianza. Kwa hiyo muda upo wa kutosha. Hata kama mtu akiamua sasa kutoka nyumbani, hata kama anasema anakaa maeneo gani, hata Mbezi, anaweza akaja na bout akazikuta, na mapambano bado yapo mengi ambayo yatafanyika katika usiku wa leo. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwa wadau wa mchezo wa ngumi na watu ambao wanafuatilia Global TV na watu ambao ni wapenzi wa michezo, waje, muda upo wa kutosha na bout zipo nyingi za kutosha. Mpaka sasa tunavyoongea mimi na yeye ndugu yangu, hakuna fight moja, hakuna hata fight hata moja ambayo imeanza. Kwa hiyo muda upo wa kutosha, waje wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mapambano.
Bana, sasa sisi tuko hapa na nikwambie kwamba hapa si tupo paka kuche kuche, au sio bana? Endelea kufuatilia Global TV. Hii ni Gaddafi Promotion ambao wameandaa pambano kubwa kweli kweli hapa La Masia Village Kigamboni, Dar es Salaam. Ciao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.